Ukiwa kama brother, tunafahamu safari yako ya mziki ilipoanzia ya moto mpaka sasa hivi tuko hapa.
Yeah. Yeah.
Recent kumekuwa na hizi stories za Mbosso kutoka WCB na Simba ameconfirm mwanao hayupo tena WCB.
Yeah.
Kelele nyingi sana mtaani. Mbosso anaweza asisustain kwenye industry kwa sababu alikuwa chini ya management. So mara nyingi kazi nyingi zinasimamiwa na management.
Yeah.
Kwa hiyo ipo idadi kubwa ya watu wanaogopa kupotea kwa kipaji cha Mbosso. Umekaa na Mbosso unamfahamu vizuri. Hebu tusimulie kuhusu Mbosso. Hizi stories zinazozungumzwa zinaweza zikatokea ama experience yako kwenye mziki ni ipi?
Nafikiri swali pia nishaulizwa kwenye radio fulani, media fulani. Lakini ilikuwa bado sija confirm, hata Simba mwenyewe alikuwa haja confirm bado, ilikuwa story tu. Lakini juzi kati kama sio jana nimeona mwenyewe Simba ka confirm hiyo kwamba Mbosso kamruhusu kwa amani kabisa na amempa baraka zote. Mimi navyoamini kwa kipaji cha Mbosso, sidhani kama ataenda kupotea, hawezi kupotea. Nachoamini ataendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu uwezo anao mkubwa sana. Uwezo anao mkubwa sana. Na kitu ambacho kingempoteza labda angetoka kwa matatizo, yani angetoka bila pasipo makubaliano mazuri, yani vile kutoka kwa ugomvi. Hiyo ingeweza kumletea shida. Lakini kwa kuwa ametoka kwa amani kabisa, na baraka zote, na jamaa amesema kwamba atakuwa anamsupport, atakuwa anamsimamia hata hayupo pale, lakini atakuwa anamshauri vitu vingi. Kwa mimi naamini anaenda.
Wengine wanaogopa haya kama maneno tu labda ya awali awali.
Hapana, yule bro akisema kitu anakuwaga anamaanisha. Yaani akikasirika pia unamuona kakasirika kama mind, lakini kama ameongea mwenyewe, mimi naamini kipaji cha Mbosso sana. Yaani mimi naaminigi vipaji vya wale watoto tulikuwa tumeunda kundi la Moto Bendi wote. Wana talent kubwa sana. Yaani ukimwangalia Aslay, ukimwangalia Mbosso, ukiangalia mimi, ukiangalia Noki, yani uwezo mkubwa sana kuandika, kufikiria vitu vingi. Kwa hiyo kwa sababu ameshatengenezewa njia nzuri yani. Yaani alipofika pale akikubali kushuka ni yeye. Kwa sababu njia tayari ishatengenezwa nzuri na yeye yuko sehemu nzuri. Kwa hiyo nafikiri ni yeye tunakufanya kazi kwa juhudi zaidi kama ilivyokuwa anafanya, anaenda kuwa mkubwa zaidi.